Bana, kama mnavyoona niko na ndugu zangu hapa tunacheza draft, lakini tupo kazini. Msije mkaona tunacheza draft hatuna kazi, tupo kazini. Lakini kubwa zaidi, hivi ni kwa nini wenye nyumba wanapewa sana malalamiko na wapangaji? Na huyo huyo mpangaji anampa malalamiko mwenye nyumba, yeye anapokuja kujenga naye bado anapewa malalamiko na mpangaji kwamba mwenye nyumba mkuda, mwenye nyumba ana mdomo. Je, ni wapangaji wana matatizo ama wenye nyumba wana matatizo? Tutawasikia ndugu zangu hapa kijiweni wanasemaje. Bana, mambo vipi mkuu?
Shwari mwanangu.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media akufahamu, angependa kukujua wanakuita nani?
Mimi naitwa Adolf Tadei. Ukipenda niite Ali Machuma.
Adolf Ali Machuma. Kwa nini unakuita Machuma?
Ni fundi.
Fundi. Yaani fundi Machuma.
Fundi welding.
Fundi welding. Tamba kwa sababu kitu ambacho unakifanya ni sanaa kubwa sana. Ongea kwa kujiachia, mimi ni fundi nafanya moja mbili tatu na mtu kama ana oda yake ananipata hivyo.
Mimi ni fundi, naitwa Adolf Ali Machuma, nachomelea grili.
Okay. Okay. Sasa kwa mtu kama anataka kukupata anakupata wapi? Ofisi iko wapi?
Mimi ofisi kwa Kibaoni.
Kibaoni. Hapo mbona upo Chang'ombe sasa hivi?
Tesha welding. Huko nyumbani nakuja.
Ah, kwa hiyo bado hujaenda ofisini.
Bado sijaenda ofisini.
Mawasiliano yako labda kwa mtu, kwa sababu mtu kufika tu hivi hivi inakuwa ni ngumu, lakini mawasiliano dunia sasa hivi imewekwa nyepesi sana mkononi na biashara nyingi zinafanywa sana kwa simu. Namba yako labda ya simu, mawasiliano.
Namba mimi nayo ya simu.
Okay. Hitaji sasa hiyo iende wani.
0 0 7 1 6 78 79 80.
Okay. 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 Bana, hiyo ndo connection ya ndugu yangu hapa. Nishakwambia ni fundi welding. Kwa hiyo wenye nyumba zenu ambazo hazina milango, hazina madirisha, namba imeshatoka hapa. Tupene connection. Yaani maisha huwezi jua. Ndugu yangu, mada yangu nadhani umeisikia.
Ndio.
Shida ni nini? Ni wenye nyumba ama wapangaji?
Tunaona shida ni kubwa ni sisi wapangaji.
Okay.
Mtu amejenga nyumba yake ya zaidi ya milioni 30, wewe unapanga kwa shilingi 30,000, alafu unataka tena uanze kuichuna chuna, kuichubua chubua. Hiyo unaona ni usumbufu mkubwa ni huu. Ni wapangaji wengi ni wasumbufu kwa sisi. Mimi mwenyewe nimepanga.
Okay. Okay.
Unaona na usumbufu kabisa tuna wapangaji.
Okay.
Au sio?
Yeah. Vipi wale ambao wanasema mimi siwezi kukaa nyumba moja na mwenye nyumba au baba mwenye nyumba? Hii yani kuna kitu gani hapa mpaka mtu anafikia stage ya kusema mimi siwezi kukaa nyumba ambayo mwenye nyumba naye anakaa pale pale?
Sasa ukifikia kitu kama hicho, hivi leo ushafanyaje? Utajiweza. Mimi sitaki kana baba mwenye nyumba, una uwezo kujenga nyumba yako unao. Hata kama uwezo hamna, haya una nyumba unayokaa na baba mwenye nyumba utamfanyaje? Utamfukuza. Huwezi kumfukuza baba mwenye nyumba.
Okay.
Utahama wewe. Mimi mwenye nyumba ukamwacha.
Sahihi. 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 Kwa hiyo ina maana wewe unaweza kukaa nyumba na mwenye nyumba akiwa anakaa hapo hapo.
Sahihi.
Unaweza.
Sahihi.
Na hakuna tatizo lolote.
Sahihi.
Bana, huyu ndo mtu wa kwanza kukutana naye anakwambia anaweza kukaa nyumba moja na mwenye nyumba. Wakati tunajua watu wengine wanakwambia kwanza anauliza mwenye nyumba anakaa hapo hapo. Akishaambiwa mwenye nyumba anakaa hapo hapo, yani hataki tena kusikia habari na hiyo nyumba. Sasa unawaambia nini vijana ambao wao mtu anapanga mara kwanza anakuwa ni mstaarabu, hana makundi, lakini anapopanga sasa unaanza kuona chumba kimoja wanakaa washikaji zaidi ya watano. Hii pia imekaaje kwako?
Hii sio vizuri. Yaani hapa kitu kizuri ni kuna naye sawa na mwenye nyumba.
Okay.
Mimi nimeoa na nimepanga. Nenda naye sawa na mwenye nyumba.
Okay.
Anachotaka nampa kodi zake nalipa kwa muda.
Okay. Okay.
Sasa nitasumbuliwa kivipi?
Okay.
Umeona? Sasa nikasumbuliwa.
Okay.
Umeona?
Kwa vipi vijana wale ambao ghetto moja unakuta vijana wapo wa sita, watano?
Wale vijana yaani ni uoga tu wa maisha.
Okay.
Vijana kupenda kukaa watu watano au sita ni uoga wa maisha.
Okay.
Yaani uoga wa maisha, hebu kujiamini mimi mwanaume nifanye nini?
Kwa hiyo hapa mwenye nyumba akiongea na haki. Kwa hiyo wenye nyumba wapo sahihi, sisi wapangaji ndio wakorofi.
Sahihi. Sahihi.
Bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, haya ni maoni ya bro. Anakuambia kwamba wenye nyumba hawana matatizo, lakini sisi wapangaji ndio tuna matatizo. Tuwaulize na watu wengine, je, wao wanaona shida iko wapi? Ndugu zangu, huku tunacheza lakini midomo inaongea. Naomba nipate maoni kidogo, au mnasemaje? Vipi hapo shehe wangu?
Kama safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Abdulsamad kutoka Chang'ombe hapa.
Kutoka Chang'ombe. Nadhani umesikia mada yetu. Huku unacheza, wewe endelea na kucheza.
Nimesikia.
Wewe unahisi shida ni nini? Ni kweli wenye nyumba hawana matatizo, wapangaji ndio tuna matatizo?
Wanao wana matatizo wote, hakuna binadamu aliyokamilika.
Kwa hiyo unakataa useme mwanao kwamba anakwambia hapa kila mmoja.
Matatizo. Na matatizo yake.
Sasa tuambie shida ni nini kwa mwenye nyumba? Wewe kwanza umepanga au umejenga?
Mimi nimepanga.
Umepanga. Sehemu unapoishi na mwenye nyumba anaishi hapo hapo?
Hapana.
Kwa nini?
Nimekuwa na changamoto sababu wana nyumba wengine hawataki kulipa hata umeme.
Changamoto. Sasa nyumba si ya kwake.
Sasa lazima ulipie umeme, kwani umeme sisi wote tunatumia.
Sio kusema mwenye nyumba alipie umeme wakati nyinyi wapangaji mpo. Kunakuwa kuna zamu pale.
Zamu inatakiwa wote, lakini unakuta umeme alipi, maji alipi.
Wewe mwenye nyumba kwa mfano ikitokea
Yaani unakuwa yaani nalipa kodi namlipia na umeme na maji. Sasa uone hapo kuna shida.
Wewe huwezi kumlipia mwenye nyumba umeme na maji.
Siwezi. Sasa yaani mimi mwenyewe sinatoa hela, nakaa kwake natoa hela.
Kwa hiyo wewe una bwana ndugu yangu huyu. Kwa hiyo wenye nyumba wana matatizo.
Wanayo.
Kuna kitu chochote ambacho kikisha kukukuta kwenye nyumba za kupanga na hautosahau kwenye maisha yako?
Vipo vingi sana.
Hebu niambie hata kimoja, share na sisi hata kimoja ambacho unaona kabisa hiki sitosahau kwenye maisha yangu.
Yaani unakuta mwenye nyumba analazimisha hata mke wako. Nataka kwa sababu ukikwama wewe anakuwa anamtaka sasa mke wako sasa.
Okay. Ishawahi kutokea hiyo? Eh bana, sio story ya kufurahisha wenye nyumba. Naonyesha kidole kama Okelo, wenye nyumba. Mmemsikia ndugu yangu hapa amekwambia kuna mkasa ashakutana nao, mwenye nyumba akawa anamtaka shemeji yetu. Tusiingie sana huko. Unawaambia nini sasa wenye nyumba ambao wana midomo?
Inabidi waache wabadilike. Haya ni maisha na sisi wenyewe tutajenga.
Je,
Ila lakini tujifunze.
okay.
Sisi ikitokea nimejenga siwezi kufanya kama yule alivyofanya.
Ikitokea hapo ndo nataka nije hapo hapo. Kwa mfano wewe umejenga sasa, alafu kaja mpangaji akapanga ana mke mzuri, alafu kodi inampiga chenga. Hautopinduka upande wa pili?
Hapana, siwezi kukosea hiyo.
Utamsamea akae hata miezi miwili bila kodi?
Sawa, hata mitatu namwachia.
Jamani, hebu angalia kamera kwanza wakuone.
Hata mitatu namwachia.
Huyu ndo babaji mwenye nyumba wa kwanza ambaye ana uwezo akamwachia mpangaji akakata miezi mitatu bila kulipa kodi. Sasa neno moja la mwisho, unaambia nini wenye nyumba na wapangaji? Kwa maana sasa hivi kuna ugomvi. Mwenye nyumba anasema wapangaji hawaeleweki. Wapangaji wanasema mwenye nyumba haeleweki.
Wenye nyumba wa mara nyingi ndo wakorofi sana, ndo hawaeleweki.
Yaani wewe umedili na wenye nyumba.
Sababu mimi kuna kukwama kupo.
Sasa mtu anakupangishia chumba cha kama alivyosema hapa bro. Mtu chumba unapangishwa chumba kisafi kina rangi safi, ila wewe unaingia unaanza kugonga gonga, unatoboa mara unabandika manini. Sasa hapo unasemaje mwenye nyumba ni mkorofi?
Hao wanayegonga ndo wanayekosea.
Okay. Na wale wanaotumia vitu vyao kukumoshi, kukumoshi.
Wanatumia ni wenyewe tu sasa, hao ndio wana matatizo.
Au sio? Eh bana, tunapiga story na ndugu zangu huku ninacheza draft. Mimi mwenyewe hapa nimegongea, nacheza na bingwa. Eh bana, mambo vipi achuzi?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Ah, kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ashrafu.
Ashrafu.
Ashrafu Hashimu.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Hapa pa Chang'ombe.
Yaani kabila gani namaanisha?
Ah, Mlangi.
Mlange.
Mlangi, lakini si unajua Warangi ambao tumezaliwa hapa kwa Uswazi.
Hivi Chang'ombe ina siri gani na kabila la Warangi?
Ah, bana ile naona ni kushikana mikono tu bana. Bana la hata ushatanguliaga wewe, kwa hiyo unamshika mkono ndugu yako ambaye yuko bushi. Oya, njoo kae kwa huku. Alafu sasa Warangi wengi sana wanalalamikiwa sehemu ambazo hazijapimwa. Wamefinya finya sana, yani kuhusu kumkatia ndugu yake bana, hebu jenga kwa hapa, wanapiana mgongo kawaida sana sana, ndaki labda wewe ni mji mwema pale, sio ujenengwa, yani ni wamejaa wenyewe, kwa sababu kiasi kwamba hata viwanja vyenyewe vimekaa sio kimpangilio, kwa sababu ya kupeana bana, wewe njoo ujenge kwa hapa, kiwanja kidogo, lakini anamuita wewe njoo ujenge kwa hapa, njoo ujenge kwa hapa, ndio upendo unazidi.
Sahi. Yeah. Sahi, sahi. Yeah. Sasa okay.
Kwa hiyo Warangi wanakuwa kibao.
Kibao. Eh bana, Warangi popote mlipo, Masare. Sio mnanielewa Masare? Nadhani mada yetu umeisikia ndugu yangu. Wewe unadhani shida ni nini, ni wenye nyumba ama wapangaji?
Mimi nahisi shida ni wapangaji kutokufuata masharti kwa sababu unapoingia mara ya kwanza
Ndugu zako wanaanza kukukataa.
kuna masharti mwenye nyumba anakupa, ndio eh?
Okay? Yeah, sahihi.
Bana, hapa kwangu sitaki hichi, sitaki hichi, na wewe unasaini mkataba unaanza kuishi. Lakini sasa siku zinazozidi kwenda mpangaji anaanza kuchenjika, ndio eh?
Yeah, sahihi. Yeah.
Kuna wapangaji wengine, wewe una mke sawa, mpangaji anakwambia bana, mimi katika nyumba yangu sitaki mwanamke avae hivi, avae hivi, umenisoma. Mwisho wa siku tunakuwa umeshazoea. Wengine unajua kuna wengine wanaishi maisha ya kizungu sana.
Yeah.
Mtu anashinda hata na kinanilia tu cha kukata mikono tu hapa, matiti yako hivi, kipenzi.
Yeah. Yeah.
Akiulizwa vipi anasema da bana joto sana.
Sahihi.
Si ndio eh?
Yeah.
Sasa vipi kuhusu yale masharti? Kwa hiyo sasa pale unaanza kupalangana na mwenye nyumba. Mwenye nyumba anaanza kukwambia bana, mimi hapa kwangu sikutaki, unaona kama vile anakuonea. Si ndio eh?
Yeah.
Mwingine anakuambia bana, hapa kwangu mimi sitaki redio juu. Unasema bana, mimi mbona nimechanga nimenunua redio yangu. Kipindi unahamia labda ulikuwa una redio, lakini sasa umenunua redio unataka ufungulie sauti kubwa mpaka unakera wengine.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Inatokea sasa pale mwenye nyumba anaanza kukataa.
Okay.
Tatizo lingine kwenye kukwama kikodi, si ndio eh?
Unacheka nini mjomba?
Wewe unaweza kumwambia bwana mwenye nyumba sasa hivi siko vizuri, tarehe 4 labda unalipaga kodi tarehe 1, anakuvumilia. Tarehe 10 anakuvumilia. Sasa mimi nishawahi kuambiwaga na mwenye nyumba yangu, nikamwambia hebu waulize wenzako.
Wanapataje hela wananilipa?
Bana, hao ni wenye nyumba.
Unaelewa? Ah, bana alinikera sana mwenye nyumba.
Okay, yani waulize wenzako wanapataje hela.
Yaani waulize wenzako hela wanapataje, mbona wenzako hawazingui kama unavyozingua wewe?
Wewe huna kila siku milio tu. Sahihi, sahihi ya juzi, sahihi.
Umenisoma eh?
Yeah.
Ah, bana kauli, wakati mwingine kauli zinakera, wakati mwingine kuna wenye nyumba wanaovumilia.
Okay.
Na kero nyingine kukaa kama alivyosema huyo, unakaa nyumba moja na mwenye nyumba. Yule mwenye nyumba na watoto wake. Watoto wake nao wana vyumba vyao, lakini watoto wao hawatoi kodi ya umeme. Umenielewa? Yaani kodi ya umeme waka hawatoi.
Sasa si watoto wenye nyumba bana. Wale si watoto wenye nyumba, ndio wenye nyumba wenyewe.
Nalipa hela.
Mtoto wa nyoka si ndio nyoka? Au sasa ni mkasa upi ambao ushakutana nao kwenye nyumba ya kupanga mpaka mwenyewe ukaona da, yani mimi nikipata nyumba yangu sitofanya kitu kama hichi?
Yaani mimi niliwahi kumwambia mwenye nyumba bana, da bana nimekwama nivumilie. Akanyuti, akanivumilia wiki ya kwanza. Mimi nilimwambia mimi si ngungwa na ngungwa siwaga na hana yaani useme hana siku za kupata kazi maalumu.
Hana sahihi, sahihi.
Ehe. Kwa sababu mimi ni mtingaji.
Sahihi.
Mtingaji pako kupiga simu, wewe kimenuka twende huku. Kwa hiyo mwenzangu una familia hapo mtingaji. Umeona? Unapiga simu bana, kimenuka wapi? Labda uwanja wa ndege kimekuwa unajengwa.
Yeah, salama.
Ehe. Unaenda. Sasa huwezi kwenda ukapata kazi siku hiyo, lazima uanze kusotea. Unaelewa? Sasa kimini unasotea, nyumbani wanataka wale, kodi ya nyumba inatakiwa, maji yanatakiwa, umeme unatakiwa. Umempiga sound mwenye nyumba siku ya kwanza. Bana, kodi haiko vizuri, yani nivumilie kama siku ngapi, anakuvumilia. Sasa nakuja kwambia, hebu waulize wenzako ila wanapataje, mbona hawana shida kama wewe?
Wengine hawaelewi kwanza hata kufikiria.
Ehe, bana ile kauli mzee Christopher ilinikera, sio siri.
Yaani wengine hawapo kufikiria hiyo.
Nikamwambia mama watoto. Nikamwambia mama watoto sawa, tuna kipagale eh. Tukahamia hivyo hivyo. Blaza mimi nilihamia hata juu sijafunika. Ehe, kwa sababu mwenye nyumba anakupa maneno yale ya kukera.
Tumalize. Wenye nyumba wana shida ama wapangaji wana shida?
Ehe. Mimi nahisi tu ni ile yani tuseme yale makubaliano yakishaenda mlama ndio shida inatokea. Lakini kama yale makubaliano yako vizuri tu hamnaga shida. Wewe unamke yani tarehe moja babu umempa hela yake.
Au si?
Eh? Umeme kabla haujazima, kwa sababu kuna wengine ambao hawajaoa.
Ya wao fresh.
Baba yani yeye kuishi na tochi kawaida sana.
Sahihi, sahihi. Yani inakuwaje pale mtu siku yani zamweza kuweka umeme hapo anarudi nyumbani na mshumaa?
Ehe. Sasa bwana ndio nakwambia wale ambao hawajaoa.
Au sio? Au sio? Hapo hawajaoa wao.
Ehe, yani wewe mnaishi wewe una familia na watoto alafu unaishi na mtu anakaa sasa geto geto. Yaani ile mume ukatike usikatike fresh.
Sahihi, sahihi. Bana, nadhani mwenetu ameongea vizuri sana. Heshima yako.
Asante, habari yako?
Kama kawaida.
Bana, fresh kabisa
Na siku zote Waswahili wanakuambia kijiji hakikosi wazee, na ukiona nyani mzee ujue ukapita mishale mingi. Babangu, najua kuna mapito ambayo umepitia, yani sisi vijana bado sana ndio tunaanza safari hii.
sana.
Mada yetu nadhani umeisikia hapa kijiweni. Wewe unadhani shida ni nani, ni wenye nyumba ama wapangaji?
Unajua shida inakuja, mimi naweza nikasema kwamba wanakiuka makubaliano. Unaweza kukuta mmekubaliana bana, mimi niko tayari kwa nyumba yako, lakini elewa mimi kuna siku nakosa na kuna siku napata. Sawa. Hiyo nafikia mahali yale makubaliano yanakuja kugeuka. Sasa anapokuja kugeuka inakuja kuwa ni kero kwa kweli.
Okay.
Tena inakuwa ni kero.
Okay.
Mimi mwenyewe naishi nyumba ya kupanga.
Okay.
Lakini anaelewa kabisa kwamba hata ile kuipata ile pengine alikuwa anataka labda hela miezi 6. Nikamwambia na mimi nitakutafutia hela ya miezi 2. Nikipata haina shida tuendelee, lakini sio kanipelekesha. Lakini mwisho wa siku mtu anakuja anageuka.
Okay. Mwenye nyumba huyo.
No, mwenye nyumba anakugeuka anakuambia hapana. Ulikuwa unatoaga hela ya miezi 2, sasa utabidi utoe hela ya miezi 6. Sasa unakuta kweli inakuwa ni tabu.
Okay. Kwa hiyo wenye nyumba kuna vitu ama kuna kipindi wao wanakuwa hawako fair na wapangaji wao.
Ni kweli wanakuwa hawana makubaliano.
Sasa unawaambia nini au unashauri nini wenye nyumba?
Haki kubwa kwa kweli kinachohitajika ni yale kufuata makubaliano.
Okay.
Kwa sababu mimi napokuja pale sio kwamba labda moja kwa moja na uwezo tu kila unapotaka mimi naweza. Kuna wakati mwingine kuna kupata, kuna kukosa.
Bana, mzee wangu amekwambia kuna kupata na kuna kukosa. Sijui unanielewa, wenye nyumba wote msinyanyase. Yaani wewe niambie kistaarabu, kama sina basi nivumilie, ila sio unanipa kauli kwamba waulize wenzako wanapataje hela, kwa nini wewe ni msumbufu? Haya ni maisha, unatoka kuna kupata na kukosa. Neno moja la mwisho sasa, unawaambia nini vijana wa sasa hivi mzee wangu, kwa sababu wewe kuna vitu vingi umeona, sisi bado hatujaviona.
Mimi nashauri tu ndugu zangu, vijana wenzangu, wadogo zangu, kwa kweli maisha tusiige jinsi mwenzako anavyoishi na wewe ukaiga, mwisho wa siku tunashindwa. Ishi jinsi unavyoweza. Sawa. Mfano mwenzangu hapa amekwambia kwamba ile kero mwenye nyumba ilibidi aende akaanze maisha kwenye pagara, unaona, bado hajafunika taji.
Amin.
Kwa hiyo tusione mwenzetu anaishi nyumba 50,000 na mimi niishi 50,000, kumbe uwezo wako. Ishi jinsi unavyoweza. Asante.
Bana
Kingine hata wenye nyumba na wenyewe, japokuwa unasema kuhusu chumba kimoja kukaa watu watano sita, kuna kipindi tumetoka tuna labda tuna makikazi kwa tunafanya kazi standard gauge hapa Dodoma, mnaambiwa bana mnahamia Tabora, mnafika sasa kupata chumba kila mtu kwa pamoja inakuwa issue. Kwa hiyo inabidi muwekeze kwa yani mbebane chumba kimoja muanze kukata watu watatu wanne, afu baadaye ndio wengine waanze kutafuta vyumba vyao. Lakini mkienda mwenye nyumba akiwauliza mko wangapi, kumwambia da tutaanza kukaa wanne, afu baadaye kila mtu ataanza kutafuta chumba chake, hawataki.
Ni sahihi, lakini hata sheria yenyewe hairuhusu.
Sheria hairuhusu, lakini si kwa dharura.
Dharura ni vipi? Kwani si mpo wanne? Wawili watafute chumba kimoja na wengine watafute chumba kimoja, si ndio? Kwa nini watu wanne mnakaa kwenye chumba kimoja?
Sio yani, sio mnakaa kwa muda, sio kwamba eti ndio mnapanga mazima.
Sahi, uzuri kwamba si mnaenda site, mnaenda kupambania, mnaweza mkafika hapa pa Chang'ombe. Bana, tunatafuta vyumba viwili, si ndio? Tupo wanne, watu wawili watakaa kwenye chumba chao. Kwa nini sasa ni chumba kimoja mwende mkakae watu wanne? Ndio kisema cha bro hapa alikwambia ni uoga wa maisha, au unasemaje bro?
Moja maisha.
Kwa sababu inawezekana mkatoka hapa mkaenda mkatafuta vyumba, ukapata chumba chako na bro akapata chumba chake, mkakaa wawili wawili. Ila geto moja unakuta watu wanne. Hapo utamlaumu mwenye nyumba?
Sasa inakuwaje?
Tegemea na unavyolipwa.
Wanaume swala bana, bwana mwanaume.
Unapolipwa sasa pia hela unayopata.
Sasa hii sasa iko hivi, wewe unafanya kazi, imagine mpo hivi watatu crew. Wewe unafanya kazi, unatoka unaenda kupambana. Night mnarudi wote. Si ndio hivyo watu watatu? Ila kodi unalipa wewe, hawa hawalipi.
Hamna, mnalipa wote.
Sasa inategemea, hebu waulize wenzako wanapataje pataje hizo hela.
Mnachanga.
Wewe kwa nini usilie? Eh bana, hii ni Selphix Media na mimi ni Joakim Mushi ama baba zenu. Hii ni Street Connect. Nilikuwa Chang'ombe. Tumepiga story na ndugu zangu, tumejua shida ni nani, mwenye nyumba ama mpangaji. Ndugu yangu hapa alikwambia alitolewa kauli ambayo ilimfanya ahamie kwake hata nyumba ikiwa bado hajaipaua. Sio hivyo wenye nyumba. Baba mwenye nyumba najua unaniona, sio mimi, ni maneno ndugu zangu. Ni hayo tu.